Wa chama cha ODM waliofurushwa na baraza kuu la chama hicho wamepinga hatua ya kuwatimua chamani na kusema kuwa inawabagua. Wabunge hao wanasema chama cha ODM hakijawaandikia barua kuwaeleza sababu za kuwatoa chamani, huku wakisisitiza sio hatia kukutana na rais. Na kama Apollo Kamau anavyoarifu, seneta wa Kisumu Profesa Tom Ojienda na mbunge wa Lang'ata Felix Odiwuor maarufu Jalang'o sasa wameandikia chama hicho barua wakitaka kujua kinaga ubaga kilichopelekea kufurushwa kwao.
Wabunge watano waliofurushwa kutoka chama cha ODM siku ya Alhamisi wamejitokeza na kupinga uamuzi wa chama, wakitaja uamuzi huo kama unaobagua. Wabunge hao wanasema bado hawajafahamishwa rasmi hatua ya baraza kuu la chama kuwafurusha, huku wakisema kutembelea Ikulu kuona Rais William Ruto kama kisingizio tu cha kuwatimua chamani.
We didn't do any mistake. Recognizing the president as the president of the republic, that's not a mistake. Visiting the head of state is not a mistake. Going to State House, State House is a public office, is not a mistake. So as at now, we still don't know exactly why we are facing these disciplinary actions. And if that is the case, there are very many of us, including even the heads of the parties, have gone to State House and have met the president. So why this kind of selective justice?
Tayari seneta wa Kisumu Tom Ojienda na mbunge wa Lang'ata Felix Odiwuor au Jalang'o wameandikia baraza kuu la chama wakiibua masuala manne makuu, wakitaka azimio ya baraza hilo kuu kuhusu kutimuliwa kwao. Wabunge hao vilevile wanataka uamuzi wa kamati ya nidhamu ya chama kuwafurusha. Vilevile wanataka kumbukumbu za vikao vya baraza mbalimbali za chama na taarifa iliyochapishwa ya kamati ya nidhamu kuhusu kufurushwa kwao.
For purposes of my constituency, there's no problem in Bondo. And I want to tell my constituents, members, the citizens of Bondo, there is no problem and there should be no cause for alarm. We are on and we are running. They have a member of parliament.
If it is said that I have to pay a million shillings and the party insists that I have to pay a million shillings, I'll go back to my constituents. Waanze merry go round huko, waanze kuchanga changa hiyo pesa. Yeah, watu wa huko waanze kuchanga changa kwa sababu ile kazi nafanya ni yao, si yangu.
Chama cha ODM kinatarajiwa kumwandikia msajili wa vyama Anne Nderitu kumfahamisha hatua hiyo. Iwapo msajili wa vyama ataidhinisha hatua hiyo, basi wabunge hao watafika kwa jopo la kutatua mizozo ya kisiasa au mahakamani. Apollo Kamau, TV47.